Unajua ni ajabu sana. Mimi nilikuwa sijazoea kabisa kuweza kuvuta bangi. Sijui niliwezaje kuingia. Yaani wakati mwingine, ndugu yangu, nikikaa hivi na kufikiria, nakosa hata majibu ya kujijibu mimi mwenyewe. Ruthi, huwezi kupata majibu. Ilitokea tu, na wala hata hutakiwi kufikiria hilo. Unachotakiwa kufikiria ni kwamba baba na mama wameruhusu sasa hivi turudi tena kule tukasome. Unajua kuna vyuo vizuri na pia tunaweza tukakaa kule na kusoma vizuri, lakini pia kule kuna nafasi nyingi ambazo tunaweza kupata zikatusaidia sisi na tukawafanya wazazi wetu wakawa na furaha. Nakubaliana na wewe, lakini umeona shida mama yangu alizopitia. Mama yangu amepitia tabu nyingi eti. Natakiwa nimsapoti mama yangu, natakiwa nisimfanye akajisikia vibaya, natakiwa ajione kama mama bora, kwa sababu amenilea mimi katika shida nyingi. Akiniangalia mimi anakumbuka vitu vingi. Imelda, ni tofauti na baba yako. Baba yako wewe amekulea akiwa na mali. Naelewa Ruthi, lakini unatakiwa ujue kila mtu ana changamoto zake. Mimi baba yangu alinilea akiwa na mali, lakini mama yangu hakutaka kunilea. Aliniacha nikiwa mdogo. Shangazi yangu ndiye aliyechukua jukumu la kunilea na akanipenda kama mama yangu. Unajua, yani wakati wewe unalia na hili, mwenzako analia na lingine. Sikupata upendo wa mama, lakini wewe ulipata upendo wa mama japo hakuwa na chochote. Unatakiwa ushukuru Mungu. Ila ni kweli, mimi nilikuwa na mama na kwa kweli nampenda sana mama yangu, na kadri siku zinavyoenda naona kabisa yeye ni mama bora kuliko mama wengine. Mama yako hakuwa na sababu ya kukuacha, alitakiwa akulee kwa mapenzi yote, haijalishi anapitia katika nyakati gani. Unajua, unapokuwa karibu na mama yako unajisikia faraja, lakini usijali, mama yangu ni mama yako pia. Kwa hiyo unapokuwa na shida, hata yeye yu karibu na wewe. Ni kweli kabisa. Hebu tuachane na haya, tufurahie. Tumekuja kufurahi.
Eti mama, naomba nikuulize. Ni swali ambalo unaweza hata usilipende ama ukafikiria huyu mzee kwa nini ameniambia hivi, lakini ni swali ambalo ni zuri. Mama, umeolewa? Unajua nimekuwa nikikuona peke yako, sijawahi kuona uko na ubavu wako. Hebu niambie kuhusiana na hilo. Kuna mtu yuko nyuma yako ama unatafuta mtu wa kukaa nyuma yako ama una dogodogo?
Ehe, we mzee, hayo yote unaoniuliza yanahusiana nini na malipo ya hicho ulichokula eh? Hayo yote uliouliza yanahusiana nini na chai uliyokunywa? Sikiliza nikwambie, we mzee, maisha yangu binafsi hayakuhusu wewe. Unatakiwa ujue kutofautisha kati ya biashara na maisha ya watu binafsi. Umesikia we mzee? Wewe sio ndugu yangu, wala wewe sio mtu wangu wa karibu. Unaniulizaje maswali kama hayo?
Nataka nikupe bahati mama, taratibu basi, sio kila mtu asikie. Unajua kama hujaolewa, mimi natafuta mke dogo dogo, yaani kama wewe. Unajua unavutia sana. Natafuta mke ambaye atanisaidia mimi niweze kupata mtoto. Unaniona mimi? Unaniona mimi? Yaani kemikali zimejaa kiunoni na hazijaweza kuzalisha chochote. Hapo unaponiona ni vitu vipo, lakini havitoki. Ni yaani sielewi tatizo ni yule mwanamke mzee kule nyumbani ama ni nini, lakini nataka mtu wa kunizalia mtoto, ndio maana nimeuliza.
Ama kweli ukisikia mizee mingine haina adabu ni wewe eh? Sasa hivi katika umri wako huo upate mtoto, hela ya kula yenyewe inakushinda mzee wangu. Hiyo ya kumlea huyo mtoto utatoa wapi? Ama ndo unataka sasa umtelekezee mwanamke apambane naye mwenyewe? Sikiliza nikwambie mzee wangu, watoto wa siku hizi gharama, lazima huo umejipanga. Sio tu unaleta mtoto ili mradi unataka kuleta mtoto. Unaleta mtoto ukiwa na malengo ya kumlea mtoto na sio kukimbia kulea mtoto.
Kwa hiyo mzee wangu, hebu nipe pesa yangu ya kula, wachana na mimi, wacha mchezo kabisa.
Mbona huonekani kazini? Hauji kabisa. Kuna kitu gani ambacho kimetokea bwana? Bosi mwenyewe alipita hapa na kuambia kang'aka kang'aka hatari, hauonekani. Eti mrembo, unachezea kazi wakati wenzako wanazitafuta kazi. Duka limefungwa hii siku ya 4. Kuna shida gani bwana?
Hivi Midegejo, hujajua kilichotokea? Midegejo, nakwambia tena, yani nimeabananga. Midegejo, siwezi kuja tena hapo. Nilikuwa naangalia kama kuna mtu ambaye ameshapatikana wa kuuza, lakini naona bado, lakini sithubutu. Midegejo, unamwona yule mzee? Mzee mjeuri sana yule. Mzee alinituma ile siku zile nimebeba madaftari, ndio ilikuwa siku yangu ya anguko. Nikaenda kwa yule mzee. Mzee akaniahidi kwamba atanipatia kila kitu katika hii dunia. Si nikampa vitu vyangu. Mzee nakumpa vitu vyangu, mzee amekuwa mjeuri na mke wake amejua amenifukuza kazi.
Eti unasema nini? Ukampa vitu vyako? Vitu gani tena? Ulikuwa umebeba vitu gani tena? Hauna madini ya dhahabu nini? Eh? Sikiliza nikwambie wewe, kama umefanya makosa huyo mke wake akajua, sasa yeye mke wake si ndo bosi? Nenda kaombe msamaha kwa bosi, urudi kazini. Unaona ulivyokuwa unang'aa hapa siku mbili tatu hizi, tukimaliza mwezi nakwambia ndugu yangu umefubaa. Fubaa utakao kuwa umepata ni mfubaa wa almanusura, ndugu yangu, kichwa kinase kwenye lori.
Mdegejo, unaongea vitu gani? Kichwa kinasa kwenye lori tena? Mdegejo, sikiliza nikwambie, siwezi kwenda. Siwezi kwenda. Vitu vyangu maana yake nilitembea na ule mzee.
Jamani, ukala na bosi. Ho, hiyo shughuli sasa. Huyo mke wake nakwambia hasira atakazokuwa nazo, ni bora uondoke. Hata hapa mbele ya duka hatutaka kukuona. Dada yangu pole. Lakini na wewe huku mchomoa chomoa yule mzee, mbona anaonekana lofa tu japo ana kelele nyingi.
Nichomwe nini Mdegejo? Nilichofanikiwa ni kufukuzwa kazi na hamna kitu kingine chochote, lakini yule mzee atanikoma. Najua silaha yangu nitakayotumia. Midegejo, wewe huwa unalinda sehemu nyingi, hamna mtu yoyote unamjua na maduka. Jamani, nikaombe kazi. Nitawezaje kukaa hivyo? Maisha ya mjini bila kazi ni sawa sawa na kazi bure. Yaani nitatumika, na mimi sitaki tena kurudi katika hali ya kutumika. Mdegejo, nisaidie basi. Hivi ni kweli umekata pesa katika akaunti yangu? Kiukweli tuliongea, na kama ni project tayari ilishatokea, lakini katika mikataba yangu ya kazi inaonyesha kiasi kingine na kiasi nilicholipwa ni kiasi kingine. Bosi, unajua kabisa naweza nikaenda kwenye sheria nikafungua kesi kwa hichi ambacho kinachoendelea hapa. Unawezaje kunilipa pesa kama hii? Hiyo ni pesa gani ambayo umenilipa? Haina hata thamani jamani. Ni nini? Mimi nina majukumu mengi, nina familia.
Kama ulikuwa unajua una familia, ungeweza kuweka ile project ikaenda vizuri. Mimi nimeingiza hasara, unataka ulipwe mshahara mkubwa mkubwa mnono, wakati aliyefanya hasara ni wewe. Sikiliza nikwambie Megan, hapa sio kwenye kijiji cha bibi yako ambacho unaweza kuamua ukapasua kichaka kipi ukaweka hapo mzigo wako. Hapa ni ofisini ambayo ina vigezo na masharti. Umesoma ule mkataba wote eh? Wewe ulikuwa underperformer. Underperformer maana yake ni nini? Bosi anaweza akaamua kitu chochote anachokitaka.
Lakini sio kwa kiasi hiko. Ni kweli nilifanya makosa, nilipatia mtu ambaye hakustahili ile project, haikutuzalishia matunda, lakini sio kwa kiasi hicho kunikata. Naishije mimi? Unataka niishije? Eh? Nalipa kodi, a lot of money. Na we unajua bosi Roni bwana, hebu tusifanye utani. Hebu nilipeni pesa zangu, kwa sababu kwa hali hii mimi nitashindwa kabisa kuweza kuendelea na hichi ambacho mnachotaka mimi niendelee nacho. Nawezaje kufanya kazi katika mazingira kama haya eh?
Hizo nguvu unazotumia hapa, yaani ungetumia kufanya hii kampuni ingize pesa zaidi kuliko kuingia hapa na kuanza kuongea. Unaongea kwanza, nani aliyekupa mamlaka ya kuweza kunitemea mate? Nani aliyekupa mamlaka ya kuweza kuninyoshea mdomo? Mimi ni bosi wako, ni mkurugenzi wa hii kampuni, sio baba yako mzazi, wala sio bibi yako, wala sio shangazi yako. Unatakiwa uwe na adabu na heshima, na kinachofuata ni kukuondoa katika hii ofisi, kwa sababu naona huna chochote unachochangia hapa.
Kuniondoa? Unajua Shanteli, kweli Ruth amebadilika sana. Ruth amekuwa mwanangu ambaye nilikuwa namuota katika kipindi kirefu.
Awe namna gani? Unajua sasa hivi hata tukikaa tunaongea hadithi za mama na mtoto. Wakati zamani tulikuwa tuwezi kukaa na kuweza kuzungumza lolote. Yaani ukizungumza na Ruthi ni sawasawa unapoteza muda. Chantel, mbinu niliyoitumia ilikuwa ni mbinu ngumu sana, lakini niliweza kumrudisha mwanangu katika mikono yangu. Pia Chantel, yule kijana Oscar ameshakamatwa. Nasikia watamrejesha hapa. Yaani hilo ni jambo la msingi kabisa. Unajua Oscar alinifanyia makusudi sana. Oscar alinifanyia makusudi Sara. Yaani Oscar alikuwa ananifanya mimi kama mnyama. Lakini kinachoniuzi zaidi ni kwenda kuungana na Jacinta kuanza kumfuatilia Imelda. Wanawezaje kufanya hivyo? Unajua Jacinta ni mama mpuuzi sana. Ndio nimekuja kuamini sio mama wote wenye uchungu na watoto wao ambao wamewazaa. Sijui kwa nini inakuwa hivi. Hata kaka yako pia amesema hivyo. Anataka ajue walikuwa na lengo gani dhidi ya Imelda, kwa sababu sio kitu kizuri. Unawezaje kumfata mtoto? Tena yule ni mtoto wake, alitakiwa amlinde. Sijui yule mama ana moyo gani, sijui ana matatizo gani katika akili yake. Lakini mtoto ambaye tena anafanya vizuri. Imelda anajitahidi katika kila kitu anachokifanya. Ana akili ya mtu mzima lakini mwili wa mtoto. Yaani Imelda ni the best of the best. Hapo umesema kweli Sara. Kwa kweli kwa Imelda hakutusumbua. Imelda tumemlea vizuri na tulivyokuwa tunampeleka ndivyo alivyokuwa anaelekea. Kwa hiyo kwa kweli yule mwanangu nahitajika tumshukuru Mungu kwa ajili yake. Mimi kinachonishangaza ni mama yake. Badala ya kujiweka karibu na mtoto wake aweze kumjua mtoto wake, yaani anazidi kujisogeza mbali na mtoto wake. Sasa sijui ni nani ambaye atakayemwamini katika haya ambayo anayoyafanya. Ni hatari. Oh, jamani, habari ya kwako? Ni mjamzito lakini ni mrembo. Oh, hata wewe pia ni mrembo, lakini sijakuzidi wewe. Unaonekana mrembo kweli kweli. Karibu dukani kwetu, tuna vitu mbalimbali, karibu uweze kujipatia. Tuna blouse za silk zimeshuka leo, tuna jeans, tuna dress, tuna a lot of things. Sijui leo ni kuhudumie kipi mrembo wangu. Kusema kweli mami, nina kikao. Kwa hiyo kutokana na hicho kikao ninahitaji nguo official. Kama nitapata gauni na koti itapendeza zaidi, lakini pia nikipata sketi nzuri na blauzi pia itapendeza. Hata nikikutana na suruali ambayo ni official na kakoti pia nitafurahi zaidi. Kwa hiyo naomba uniangalizie niweze kupendeza, nitokelezee. Unajua vikao hivi ndivyo ambavyo vinavyoweza kukupandisha thamani ama kukushusha thamani. Basi usijali mrembo, mbona umepata tena, umepata vilivyo maridadi kabisa na ulivyokuwa mashalaha. Basi kila utakachokivaa utapendeza na kuonekana wa tofauti. Duka letu sisi ni chaguo la kila mmoja. Na ulikuwa unataka rangi gani labda, ama rangi yoyote naweza nikakuchagulia itakayokufiti vizuri, ndiyo ambayo utakayoondoka nayo. Lakini mimi nikikuangalia, ukipiga maroon, ukapiga red, ukapiga kaki, pia utapendeza. Unafikiri basi mimi nina chaguzi? Yoyote utakayonichagulia mimi niko tayari kuweza kuichukua, ili mradi tu nipendeze na nionekane nadhifu wa hali ya juu. Jamani Paula, unafahamiana na mama mkubwa Zubeda, unafanya nini hapa? Kwani mnafahamiana?